Innahum, hawa watu wanaoitwa viongozi, watunga sheria, wasioelewa dini, lan yughnu anka min Allahi shay'a. Ukisema uwasikilize kwa sababu wana mamlaka, wana nguvu, na kwa sababu ya usalama wangu na watu wangu bora niwasikilize. Ukiwasikiliza hawa unapotea, na kama unapotea na watakao kufuata wewe itakuwa umewapoteza, wamepotea. Innahum, hawa watu wasiokubaliana na dini hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatokuja kukusaidia chochote kwenye hukumu utakayokuja kuhukumiwa na Allah. Ndugu zangu katika imani, nitoe mfano wa hii kauli ninayosema. Tuseme wewe ni mwanasheria, lawyer, umesomea sheria zako hizo hizo zinazotokana na matamanio ya watu, ukapata shahada nzuri kwenye masomo yako, na mpaka ukafanya kazi, ukastafu kazi, au ukafanya departmental transfer, wanakuandikia good certificate of competence. Una shahada nzuri ya ufanisi wa utendaji katika majukumu yako. Sasa uitwe muadilifu kwa hivyo vitu ambavyo wamepanga wanadamu, uambiwe muaminifu, unatenda kazi sawa sawa. Hawa uliowatumikia wakakusifu, wakakupa nishani, hawaji kukutetea mbele ya Allah. Wewe na ulioyafanya kama hayakukubalika kwa Allah, wale waliokusifu, waliokuajiri kazi, wakakusifia kwa kutenda vyema, mbele ya Allah hawaji kukusaidia utakapoambiwa umekosea na ninakuadhibu. Kwa hiyo na mtume wetu angesema aridhie ulimwengu ulivyo, kwa sababu una watu wenye nguvu, ili apate salama yake na watu wake, angelazimika kufata taratibu za watu wenye nguvu walioimiliki dunia. Na kama angefanya hivyo, wangempenda, wangesema kaacha makeke, sasa hivi uko vizuri, anafuata utaratibu. Kaacha utaratibu wa Mola Muumba, anafuata utaratibu wa viumbe. Angefanya hivyo, aliyemtuma kazi, aliyemuumba, angemhukumu kakosea na angemuadhibu. Kuadhibiwa kwake kusingekuwa na msaada wote kwa wale ambao kawaheshimu, kawatii, wamemsifia. Ndo akaonywa na hilo, innahum, hakika ya hawa watu, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakuja kukusaidia chochote kwenye maamuzi ya Allah atakapokuamua kukuadhibu. Fata ulichotumwa na Mola wako, usifate kilichoshikiliwa na wenye nguvu duniani. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawataweza kuja kukusaidia kwa utakavyohukumiwa na Allah hata kwa sehemu ndogo. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, hawa mazalim waache waburuzane wenyewe kwa taratibu zao wenyewe wanazojipangia wenyewe. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi, walii wa watu wanaomcha Mungu, wanaofuata taratibu za Mungu. Kwa Muislamu akitaka salama yake duniani na akhera ni kufata utaratibu wa Muumba. Kama ni Muislamu awe Muislamu kweli, akubali kila kitu cha Uislamu. Akisema nitachagua baadhi ninavipenda, vingine ninavikataa, hivyo baadhi utakavyovifanyia kazi havitokubaliwa pia. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, mkiamua kuwa Waislamu, ingieni kwenye Uislamu kwa ujumla wake, msifuate nyayo, hatua za shaitani. Nyayo ni footsteps, anapokanyaga na wewe unakanyaga, anakoenda na wewe unamfata. Taratibu zozote zisizokuwa za dini, mwenye dini hatakiwi kuzishabikia, aachane nazo. Kama ni mtu mwenye dini, abakie na atosheke na aridhike na dini yake peke yake.